Now, it is said that almost everyone in jail claims to be innocent and that they were wrongly jailed. Well, it's true that people react differently, and tonight on the last episode of Life After Prison, we bring you the story of two people who claim they were jailed for mistakes or crimes they did not commit. However, only one of them habours bitterness about it.
Tuache kuhukumiana, sisi sote tu wenye dhambi.
A song of praise by Elizabeth and some of those she once spent time with behind bars. The song is one among many that she composed while in prison. Elizabeth Ndunge is a woman full of joy who lights up any room she enters. Her countenance does not reveal that she was wronged by the state when she was sentenced to 1 year in prison after having been in remand for 4 long years. Even then, she has no hard feelings.
Nikaambia lawyer, mi niko comfortable, vile Mungu ataamua na mimi ndivyo nitakuwa, na kama ameamua nitafungwa kwa kitu ambacho sikutenda, nitafungwa na sitakuwa na utetezi.
While in remand, Elizabeth discovered that she was gifted in composing music and singing. But after she was convicted, she took quite a while before getting the chance to nurture her talent.
Kwanza nilipelekwa jikoni, kazi ilikuwa ngumu sana, lakini nashukuru niliweza. Lakini nakumbuka siku moja nilikiambia Mungu, Mungu, sitaki jikoni, kwa sababu hii jikoni sitaweza kupata nafasi ya kukutumikia.
Her prayers were answered, and it was not long before those in charge missed her presence.
Madam in charge kwenda akaniambia, "Hey, ulienda wapi? Kwani ulifungwa na ukaenda wapi?" Nikamwambia, "Madam, nilikuwa jikoni, nikatoka jikoni nikaenda shambani." Hata sasa umetoka shambani? Sababu nakumbuka hata hiyo siku niliitwa, nilikuwa shambani, nikachukua tu maji nikajishosha miguu nikakimbia kwa madam. So kufika pale akaniambia, "Rudi kwa kazi yako. Nataka kusikia kwaya ikiimba hapa." Wai, nikasema, "Oi, thank you Lord. Hiyo ndio kazi nilikuwa nakuomba."
The director of Rehabilitation and Welfare at the prison gave her more time to work on her talent.
Mtu akiona kama ana talent fulani, tunampa nafasi ya kudevelop hiyo talent, na tukipata kwamba ana talent, tunampa nafasi pia ya kufanya nini, ya kufundisha wengine.
She gave them space to showcase what they can do beyond the prison walls.
In charge akaenda akakubali, akasema, "Hey, inaweza happen. Okay, wacha tuone. Endo mwambie, and then mpatie security ya kutosha, au akitoka nje na watu wake na wanaimba."
This is one of 2 video CDs that she recorded with her friends while in prison with the assistance of the Catholic Church in South B and in Karen, both in Nairobi.
Unapata wewe ni kijana.
But not all who claim innocence were as positive as Elizabeth when they were released. 30-year-old Hilary Otieno was jailed 3 times. He got into crime each time he was released. The first time he was convicted, he says he was innocent.
Nilitoka nje nikakasirika, nikasema hey, if at all kama mtu anaweza shikwa nako innocent. Nikakuja na ile moto, hiyo moto haikunisaidia.
The last time Hilary was in prison was 2012. That last time he decided to take up painting so that once released, he would have a skill that could bring in some income legally.
Mabeste wangu ni wale wako huko ndani, unaona. Nikaanza kubonga nao, wakaniambia sasa wewe, hii ni mara yako ya tatu umerudi huku, ile kitu sasa utafanya ujifunze tu ile kazi yenye ukitoka nje utafanya. Niliambia mpaka mama, ni aje this time nimetoka jela, lakini niko na kitu kwa akili.
Mary Haimba says the greatest challenge is rehabilitating those who were convicted yet they were innocent. But they have put in place measures to ensure they do not carry that anger out of prison once released.
Tuko na program ambayo tumeestablish ambayo ni program nzuri, tunaita Celebrate Recovery. Celebrate Recovery ni program ambayo tuna organize kwa wafungwa ambao wako karibu na miezi 3 kutoka.
Na focus ya Celebrate Recovery ni kudeal with those emerging emotions. Unajua ile emotions, zile uchungu unasema.
Haribikiwa na maharagwe nikiwa mdogo.
Elizabeth is still producing her music, while Hillary insists that 3 times in prison was more than enough. Mashirima Kapombe, KTN News.